Wakati nina mchakato wa kufungua TV, nilikuwa nahitaji kufanya malipo mengi sana. Sawa, Mungu alikuwa ananitumia, lakini nilikuwa nahitaji TV partners ambao wanaweza wakanisupport TV. Sawa, kuianzisha, kuilaunch, kuipeleka hewani. Nilikuwa nahitaji kuwa na si chini ya milioni 200 ili injili ifike kwa watu wengi. Namba moja. Namba mbili, nilikuwa nahitaji watendakazi, yaani watangazaji, watu wa kamera, watu wa kurusha matangazo TX, maeditor, unanielewa eh? Lakini nikiangalia mimi ile offering ya watu, sadaka ambazo ni za kawaida zilikuwa ziko, siwezi kufanya chochote. Yaani na maono ya Mungu sawa, siwezi kufanya chochote. Lakini watu wanakuja, wanafungiwa, wanaponywa, they go, hawasikii kwamba kuna mzigo prophet anao wa kupeleka injili mbele. Kwa hiyo what I did, nikamwambia hivi kwamba wanaotaka kumuona prophet, nisikilize vizuri eh? Wanaotaka kumuona prophet basi wampe mkono wa shirika, wachangie TV kwenda hewani, wachangie TV kwenda hewani, kwa sababu I have no any business, unaelewa? I need people. Hii gospel nahitaji watu wema, injili iweze kwenda mbele. Kwa hiyo nikawa nina changizo la television kwamba mtu anachangia TV alafu anamuona prophet. Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo tukaifanya hivyo na thank God watu walikuja walielewa vizuri tu, lakini pia nikapata hata support ya kuweza kuwahudumia, kwa sababu mtu ametoka chuo Millard, mwingine ana diploma degree yake ya nani ya journalism, sawa eh? Huwezi kumweka asubuhi mpaka jioni, alafu mwingine ana familia, anatoka na chochote, anatakiwa alipe kodi ya nyumba, anatakiwa apate hela ya kula, anatakiwa apate hata nani hela ya kuachia familia au hata ya mavazi, hana chochote. Unamwambia tunaenda, Mungu atakubariki, kutoka wapi? Kwa hiyo nikahitaji watu wema wa kuweza kusupport hiyo mission iweze kufika mbali. Kwa hiyo nikawa nawaambia hivyo, watu wakawa wananielewa, wakawa wanasupport, lakini wengine ndio sasa wakawa kama wanapata kama yani kama ndio topic ya kuizungumza. Unaona, nikaa nawaeleza if you don't have, kama hauna ya kusupport TV, njoo eleza prophet, ninaumwa, prophet, nina tatizo hili, milango yangu imefunga, naomba uniombee, lakini sina ya kusupport nini TV. Utaombewa kwa sababu haombewi mtu na pesa hapa kanisani. Na tumesema wale wanaotaka kuja kuombewa kanisani free, unaingia bure kabisa, lakini ukitaka kumuona prophet changia nini TV. Kwa hiyo ile ilienda vile, lakini TV ilipokuja kwenda hewani, Mungu akaniambia stop that, kwa sababu kazi imeshatimia. Haipo kitu hiyo. Uliza popote duniani sasa hivi, mtu yote ambaye anatoka mahali popote, iwe Tanzania, nje ya Tanzania, hakuna gharama za kumuona Prophet Suguye, wala hakuna gharama za maombezi. Sichaji maombezi, hiyo laana mimi sina, sichaji maombezi, ni free.
Okay.
By that time ilikuwa ni Mungu alikuwa amenielekeza ili watu wanaotaka kusapoti watambulike hivyo, basi unakaa karibu na prophet, tunazungumza na kuombea, unasema prophet, mimi nachangia hiki, na wengine of course walikuwa wanapenda hiyo kwa sababu wanasema nataka ni support kiasi kikubwa, lakini nataka iwe siri mimi na nabii, siwezi kusema mbele za watu.
Sawa.
Unaona, kwa tukawa tunafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Sasa unajua kuna msemo napenda kusema, kuna mafisi yanatembea njiani, wanasubiri tu mfupa uanguke alafu waushambulie. Kwa hiyo kuna mwingine anamwangalia Prophet Suguye anasema Mungu anamtumia kweli, lakini bwana anachaji hela bwana. Anachaji hela wapi? Wangapi wamefunguliwa hapa free, hawajatoa chochote? Kwa hiyo hiyo kitu Millard, niseme tu kwamba haipo, na watu waache kudanganyika, waje wenyewe waone.